Mambo makubwa yaliyofanywa mwaka 2022 chini ya serikali ya awamu ya sita. Ni safari iliyotusafirisha kuanzia mwanzo mwa mwaka hadi tunapoingia mwaka mpya wa 2023. Watanzania tumeshuhudia namna Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anavyosimamia na kuitekeleza vyema falsafa yake ya kazi iendelee kwa vitendo katika kuhakikisha miradi yote ya kimkakati inatekelezwa na kukamilishwa, huku miradi mipya ikianzishwa. Na haya ni baadhi tu ya mambo makubwa kati ya mengi yaliyotekelezwa kwa kipindi cha mwaka 2022. Tukianza na sensa ya watu na makazi 2022 imefanyika kwa ufanisi wa hali ya juu kutokana na utashi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ilifanyika kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, pamoja na anwani za makazi nchi nzima, jambo lililoifanya Tanzania kuwa katika nchi yenye mifumo ya kidijiti ulimwenguni. Uamuzi wa kuridhia watumishi wa umma walioondolewa kazini kwa sababu ya vyeti feki kulipwa michango yao walioichangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii pindi walipokuwa kazini. Suala jingine ni katika sekta ya elimu ambayo imeboreshwa ikiwemo ujenzi wa madarasa nchi nzima ili wanafunzi wanaomaliza darasa la 7 na kufaulu wote wajiunge na elimu ya sekondari. Ujenzi wa madarasa kupitia fedha za Uviko 19, pia ufadhili wa wanafunzi waliofanya vizuri kwenye masomo ya sayansi kusomeshwa bure elimu ya juu. Kama hiyo haitoshi, sekta ya kilimo imeimarishwa kwa mara ya kwanza. Bajeti ya Wizara ya Kilimo imeongezeka kutoka zaidi ya shilingi bilioni 250 hadi kufikia zaidi ya shilingi bilioni 950, huku wakulima wakinufaika na mbolea ya ruzuku iliyoshushwa bei kwa zaidi ya asilimia 50. Kwa kutambua umuhimu wa diplomasia, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameimarisha diplomasia kiuchumi. Hii imehusisha safari za rais na viongozi wengine katika nchi mbalimbali, ikiwemo na marais kutoka nchi zingine kuja hapa Tanzania. Kuendeleza miradi mbalimbali ya kimkakati kama vile bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere Rufiji mkoani Pwani, reli ya kisasa yani SGR, ununuzi wa mabehewa mapya, barabara, madaraja pamoja na viwanja vya ndege. Jambo lingine kubwa ambalo tumeshuhudia mwaka huu 2022 ni ukuaji wa sekta ya utalii, hasa kwa kuitangaza nchi yetu kupitia filamu ya The Royal Tour iliyoujuza ulimwengu vivutio vinavyopatikana Tanzania. Katika kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi na salama katika kipindi cha mwaka huu 2022, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua miradi ya maji katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwemo mradi wa maji Kigamboni ambao unatoa lita milioni 70 za maji kwa siku kwa ajili ya wakazi wa maeneo ya Dar es Salaam. Mwaka huu 2022 dunia imeshuhudia watu wa jamii ya Kimasai wakihama kwa hiari yao kutoka hifadhi ya taifa Ngorongoro kwenda Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga ili kupisha uendelezaji na ustawi wa hifadhi hiyo ambayo ni kivutio cha utalii nchini. Hayo ni machache kati ya mengi yanayofanyika chini ya uongozi mahiri na shupavu wa rais ambaye kwa falsafa ya utendaji wake uliotukuka mwaka huu 2022 ukamtunuku shahada ya udaktari wa falsafa ya heshima, yaani shahada ya udaktari ya juu katika humanitia ya sayansi jamii kwa ujumla ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na huyu ndiye Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi kifupi cha uongozi wa awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameudhihirishia ulimwengu kuwa ni rais kiongozi bora, makini, shupavu na mahiri ambaye ameweza kutumikia umma wa Tanzania kwa viwango vya juu kabisa, na bado kazi inaendelea.